Ameyasema hayo katika ziara ya pamoja kati ya watendaji wa manispaa ya Mjini na watendaji wa shirika la nyumba, ikiwa ni moja kati ya mikakati ya baraza hilo katika uimarishaji wa usafi wa eneo hilo. Ndugu Serenge amesema kuwa hali ya usafi katika nyumba za Michenzani hairidhishi, hivyo mashirikiano baina ya taasisi hizo mbili yanahitajika kwa kila mmoja kutimiza wajibu wake ili kuimarisha hali ya usafi. Amesema kuwa miundombinu ya kutiririsha maji machafu na maji ya mvua katika eneo hilo imekuwa chakavu, hivyo inahitaji matengenezo ya haraka ili kurahisisha shughuli za usafishaji.
Situation sasa hivi iliyokuwepo existing, tunafanya nini? Kwa sababu bado mazingira yanabakia yako vile vile. Tunazungumzia sheria ambayo sasa hivi katika utaratibu. Tunazungumzia idadi ya watu kuwajua hawa wa serikali, hawa wa nini hii, nyinyi wenyewe bado hamjafanya. Lakini hapa kinachoonekana, inaonekana manispaa kama mji sisi ndio tuna dhamana, wakati kuna dhamana zingine za nyinyi.
Aidha, amewataka wafanya biashara na wananchi wanaofanya biashara na kulaza gari pembezoni mwa barabara kusimamisha vitendo hivyo, huku akiamuru kufunga upitaji wa gari kwa njia zote zisizo rasmi, kwani inachangia kuharibu miundombinu ya usafi katika baadhi ya maeneo ya nyumba za Michenzani.
Maeneo ya wafanyabiashara wanaouza barabarani, wanaofanya nini, tuhakikishe sasa hivi tunachukua hatua za kila siku. Kuna maeneo sasa hivi mtu biashara yake katikati ya barabara ndo kaweka. Sasa wewe ukiweka biashara katikati ya barabara, gari zipite wapi? Mwananchi apite wapi? Kuna wengine wanaweka magari ndani ya majumba haya ya muda mrefu, na hayo yanasababisha uharibifu wa miundombinu. Haya magari tuyaondoshe. Kwanza tuwaambie waondoshe wenyewe, lakini kama hawakuondosha tutayaondosha sisi. Kuanzia leo tunaanza operation ya magari yote ambayo yako barabarani, magari ambayo yamekaa muda mrefu tunayaondosha kuyapeleka katika maeneo yanayofaa. Na
Naye kaimu mkurugenzi ufundi wa shirika la nyumba ndugu Ali Juma Ali ameahidi kutoa ushirikiano wa hali na mali kwa baraza la manispaa katika kulipatia ufumbuzi tatizo la usafi ndani ya maeneo hayo.
Kwa mzee, block lile na block hili tufanyeni kama sample kwa soon as, shanifahamu, soon as possible, kwamba tukitoka hapa ili tuonekane na sisi tumechukua hatua japo moja kwenda mbele, kwamba kule tushajua bomba, tushajua vitu vidogo vidogo, iletwe ile tuende kwa mkurugenzi, uwezo wake atasema.
sasa na hili
Nikiripoti ni mimi Sbetu.